Halo, habari za leo, karibuni tena kwenye Pedals and Roses Stories. Namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama. Poleni na majukumu ya kila siku, poleni na uchovu. Bila kuwapotezea muda, mada ya leo nataka nizungumzie tofauti kati ya VVU na UKIMWI. VVU ni yale maambukizi ya mwanzo, maambukizi ya awali. Kirefu cha VVU ni virusi vinavyosababisha ukosefu wa kinga mwilini, na UKIMWI ni ukosefu wa kinga mwilini. Kumbe tayari umeona kwamba hivi ni vitu viwili tofauti. VVU, virusi vinavyosababisha ukosefu wa kinga mwilini. Kumbe miili yetu ina kinga. Sasa hivi virusi vikiingia mwilini mwetu, yaani mwanzo tu vinavyoanza kuingia mwilini, visipotibiwa vitasababisha ukosefu wa kinga mwilini. Tutapata UKIMWI, ukosefu wa kinga mwilini. Je, vinasababisha namna gani hivi? Hivi virusi vinapoingia mwilini mwetu vinakwenda kushambulia kinga za mwili. Hizi kinga za mwili ndizo zinazopambana na magonjwa, yani tunapopata maambukizi, hizi ndizo zinapopambana na yale maambukizi. Niseme kwamba hizi kinga za mwili ndio askari wa miili yetu wanaotulinda tusishambuliwe na magonjwa. Sasa hivi virusi vinakwenda kuzishambulia hizi kinga, zinaharibu zile kinga zetu za mwili na vinazaliana tena mule mwilini, vinakuwa vingi, vinaendelea kushambulia kinga za mwili. Kwa hiyo matokeo yake sasa hizi kinga za mwili zinakwisha. Yaani enzi za zamani kulikuwa hakuna tiba ya kuvifanya virusi vifubae visizaliane na kinga iwe imara, ilikuwa haipo dawa. Kwa hiyo kinga za mwili zinakwisha, yani zinashuka kidogo kidogo, mpaka sasa mtu anakwenda anapata UKIMWI, anaonyesha dalili zote za UKIMWI, anaonyesha maambukizi ya UKIMWI, kwa sababu mwili umekuwa ni kama jalala, mwili hauna kinga, mwili hauwezi tena kupambana na magonjwa nyemelezi. Kwa hiyo hiyo ndiyo tofauti ya VVU na UKIMWI. Kwa hiyo uliyeniuliza swali kwamba dada Rose, wewe una UKIMWI? Na nikakujibu nikakwambia hapana, mimi sina UKIMWI. Ninaishi na virusi vinavyosababisha ukosefu wa kinga mwilini, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu sijawahi kuugua UKIMWI. Nina VVU. Ninamshukuru pia Mwenyezi Mungu na kwa msaada wa dawa VVU sasa hivi havionekani kwenye chembe chembe zangu za damu. Na hii ni kwa mtu yeyote yule ambaye anakunywa dawa zake za VVU sahihi kabisa bila kukatakata dozi. Virusi vinakuwa havionekani kwenye chembe chembe zake za damu. Na haya maambukizi ya awali huwezi kuyajua bila kwenda kupima. Maambukizi ya awali mtu anaweza kuwa anatembea nayo bila yeye kujijua, Na kwa bahati mbaya anaweza pia akaambukiza wengine bila yeye kujijua. Enzi za zamani kwa mfano, mtu anakwenda anatoa damu na ile damu haijachekiwa vizuri, anaongezewa tena mtu mwingine. Tayari yule mtu atakwenda kupata maambukizi ya VVU ambavyo kutoka kwa mtu mwingine ambaye amemuongezea damu. Mahali fulani hapa nilipo pia liliwahi kutokea janga la watu kuongezewa damu ambayo ililetwa kutoka nchi fulani, wakapewa wagonjwa waliokuwa wakihitaji damu, baadaye wakaja kuonekana wana VVU, na ilivyokuja kuchunguzwa zaidi na kufuatilia, wakajua ile damu ilitoka nchi fulani, wakapewa hawa wagonjwa. Kesi zimekwenda, baadaye wameshinda, wamekuja kulipwa fidia. Kwa hiyo hiyo ni tofauti ya VVU na UKIMWI, yaani HIV na AIDS. HIV, Human Immunodeficiency Virus. Alafu AIDS ni acquired, yani amepata immuno, mfumo wa kinga ya mwili, deficiency yani kasoro, syndrome, kinga ya mwili haifanyi kazi tena. Kwa hiyo tayari pia mmeona kwamba hata kwa kizungu kuna HIV na kuna AIDS. Kwa lugha yangu mimi ya Kiswahili pia kuna VVU, virusi vinavyosababisha ukosefu wa kinga mwilini, na kuna UKIMWI. Kwa hiyo bila shaka mtaweza kutofautisha sasa kati ya VVU na UKIMWI, maambukizi ya awali na maambukizi yani hali mbaya. Maambukizi ya awali mtu hajijui, haonyeshi dalili mpaka apimwe. Hali ya UKIMWI hili ni ile hali ya mwisho, hali ni mbaya, mtu anaonyesha dalili zote. Hata mtu kipofu tu anajua kwamba huyu ni ana UKIMWI, lakini mpaka umpime ndipo udhibitishe kwamba ana UKIMWI. Huwezi kusema tu kwamba mtu ana UKIMWI bila kumpima na ukathibitisha. Ingawa tuna kasumba au tuna tabia, tukimwangalia tu mtu, yule tayari ana UKIMWI yule, umempima? Au yeye mwenyewe kakuambia kwamba ana UKIMWI? Kama kakuambia basi kisha pima sawa. Mi nikikwambia nitakwambia kwamba nina VVU lakini sina UKIMWI. Kwa hiyo bila shaka mmeweza kupata hiyo tofauti, na uliyeniuliza swali bila shaka umepata majibu. Sikutaka nikujibu wewe peke yako, nimeona bora niandae hiki kipindi au hii mada ili watu wengine pia waweze kupata hiyo faida. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunisikiliza. Msisahau kucomment, msisahau kusubscribe, msisahau kulike na msisahau kushare video hii pamoja na video zingine. Tutamwokoa mtu jamani. Huko vijijini hali siyo nzuri, watu hawanywi dawa jinsi inavyotakiwa. Wapelekeeni video wasikilize. Wakiniona na ninawaambia kabisa kwamba hata mimi nina tatizo kama la kwao, watakunywa dawa. Na wanaoogopa kwenda kupima watakwenda kupima, watajua afya zao na watakunywa dawa. Tukutane tena kwenye mada nyingine. Asanteni.